Ezemo, Ezemo, you are the God of power. Ikemo, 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 Ezemo, Ezemo, you are the God of power. Ikemo, Ikemo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu wakati mwingine tena tumekusanyika kwa kusikiza neno la Mungu kwa ibada ya siku ya leo, na tunashukuru sana kwa wale wote ambao wanafuatilia ibada zetu pia pale kwa YouTube na pia wale ambao mnaingia kanisani ili kuja kusikiza neno la Mungu. Acha Mungu akazidi kuwabariki, na tunatumaini kadri tunavyoendelea kuhubiri na kadri maisha yenu yanazidi kubadilika na kadri tunavyoendelea kupokea mafunzo, at least hiyo mafunzo ina reflect katika maisha yenu na pia mnabadilisha maisha yenu kwa njia moja ama nyingine. So leo mafundisho yetu yatatoka katika kitabu cha Warumi ambacho ni Romans. Warumi mlango ni wa kwanza kuanzia mstari wa 18 mpaka 32. Romans chapter 1 from verse 18 to 32. Today we want to talk about a very good topic. Na our today's topic is about leaving God to sin. When do we as Christians leave God and go to sin? Hiyo ndio topic yetu ya leo, leaving God to sin. Ni saa ngapi ama ni nini mtu huwa anafanya ndiye ajipate katika situation ya kwamba amemwacha Mungu na ameenda katika kutenda dhambi? So jambo la kwanza nitasema ni katika hii dunia kuna mambo mawili na kuna pande mbili. Either uko kwa Mungu ama uko kwa shetani. Wengine husema mimi siko kwa shetani, niko kwa dunia. Kama yuko kwa Mungu, kwa shetani. Usijipatie excuse ati mimi niliacha kwenda kanisa lakini mimi ni wa Mungu. Hapana. If you stop believing in God, then you cannot be associated with God. So you are directly being associated with the devil. Bwana Yesu asifiwe. So hauwezi itanishwa na Mungu kama we mwenyewe hauamini Mungu. So kuna watu wengi ambao wanajiita Wakristo lakini hawajui maana ya Ukristo, na kuna watu wengi ambao wanajua maana ya Ukristo ambao wameokoka, wanajua kuokoka ni kumkiri Yesu kama mwokozi wa maisha yako, na wameokoka, lakini hawajui wakiwa Wakristo ni nini wanafaa kufanya na ni nini hawafai kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So utapata hilo jambo litachangia zaidi huyu mtu kuingia katika dhambi. Nitasoma maandiko yetu, nitaanza katika mstari wa 18. Maandiko yananiambia hivi: kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Bwana Yesu asifiwe. Ghadhabu ya Mungu imetoka mbinguni kwa sababu ya wanadamu waipingao ukweli kwa uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kuipinga ukweli kwa uovu ni kufanya nini? Ni kutenda jambo ya kwamba unajua hili jambo halifai kufanywa hivi, lakini wewe unafanya kivingine, lakini unajua. So unapinga ukweli kwa uovu.
Ni kama unajua vizuri sana uwizi ni mbaya, hufai kuiba, lakini wewe unaibia mwenzako, alafu unajua vizuri wewe ndio umemuibia na unasema si mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kukinga, kuchukua ukweli umeipinga na kuweka uovu. Yaani unatenda dhambi ama unaenenda katika njia yenye unajua hii njia sio mzuri na umeacha ile njia mzuri. Hapo ndipo ghadhabu ya Mungu inafanya nini? Inashuka. Lakini wakati unatenda jambo na haujui kama ni mbaya, ama unaenenda katika njia ambazo we mwenyewe haujui kama ni mbaya ama hauna mtu wa kukuelekeza, hapo Mungu ana shida na wewe. Na wakati wako utafika, utapata mtu wa kukuelekeza. Na ukishapata mtu wa kukuelekeza, then sasa utaingia katika safari ya wokovu. Lakini wewe ambaye umeokoka, unajua the 10 commandments, unajua Mungu hapendi dhambi, unajua Mungu hapendi hii na hii, na unatenda hayo mambo. Hiyo ndiyo kubadilisha ukweli na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inaanza na kutuambia ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka wapi? Mbinguni, juu ya uasi wote wa uovu wa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 19 ananiambia vipi? Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirisha. Kwa maana Mungu aliwadhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Aliwadhihirishia. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hawa watu wanajua mambo ya Mungu, vile tu nimesema hapo katika verse 18. Mambo ya Mungu yako ndani yao, Mungu aliwadhihirishia, wanajua. Kama ni Mungu kuwapigania, Mungu aliwapigania. Wakati walikuwa wanataka Mungu the most, he was there for them. He fought all their battles. He defeated all their enemies. Lakini saa hii wanajifanya ni kama hawajui. Saa hii wana pretend. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda verse 20 inasema, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa. Wacheni kufunga hiyo mlango nyinyi watoto. Kwa sababu ya mambo yake yasiyoonekana. Verse 20 inasema, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uwezo wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikawatia giza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walimjua Mungu hawakumtukuza Mungu kama Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Bali walienenda katika uovu wao. That is the life that we are living in this our today's life. Hiyo ndo maisha ambayo watu wengi wanaishi. That's the life we are living. Ya kwamba tunajua Mungu yuko. Tunajua Yesu ni mwokozi wa maisha yetu. Lakini hatumtambui. Tunaishi katika uovu wa giza yetu. Tunapata hata mlevi amelewa na anaimba wimbo ya Mungu. Anaimba Yawe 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 na ana Yawe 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 Yawe, anaenda step mbele tatu, moja nyuma. Hata hawezi fika kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anajua. Unasikia, kwa hivyo huyu mtu ako na information. Anasikia anaimba wimbo ya Mungu. Unasikia wengine hata wana discuss mahubiri. Wanasema hey, Biblia inasema hivi, lakini ni walevi. So ni nini mbaya na hawa watu? Wanajua Mungu lakini hawataki kumtambua. Wameamua kuenenda katika njia zao. Bwana Yesu asifiwe.
Verse 22 inasema aje? Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika. Bwana Yesu asifiwe. Wakinena kuwa wenye hekima, lakini kumbe walikuwa wanajipumbaza wao wenyewe. Kuna watu wanajua sana. Kuna watu wanajua sana kwa hii dunia, lakini hawajui hiyo kujua yao ni upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. They are fooling themselves with foolish wisdom. Ya kwamba mimi kwani unaona ukiniona nikikunywa hapo unafikiria sijui mlango ya kanisa, unafikiria mimi sijui maandiko. Nakunywa lakini najua maandiko. Na najua ninafaa nitubu. Kwani unaona hata nikifanya hapa usherati mimi sijui. Najua unafaa utubu, unafaa ukae hivi na hivi. So unaona mtu ako na knowledge uko like, so hiyo ndo knowledge yenye uko nayo. Ati hiyo ndo unaona itakupeleka mahali. Bwana Yesu asifiwe. That's foolish. Mungu anaiita upumbavu. Hekima ambayo ni ya upumbavu. And many people perish because of that stupid wisdom. Ndio hao wengine wameenda kuingia kwa mambo ya ushirikina. Wameendea pesa za majini. Wameenda katika pesa za urogi na uchawi. Maana wanasema cha muhimu cha kilituleta kwa hii dunia, ukiwa na pesa utapata kila kitu. Lakini hauna akili kwa sababu wewe mwenye anakuambia anakupea pesa, huyo mwenyewe ukimuona mwenyewe hata anakaa kweli ako na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakupea pesa anakuambia utoe sacrifice, uue mtu ndio hiyo pesa ikuwe yako. Usitumie akili. Jiulize, nimeua mtu. Mtu na pesa gara zinaendana aje? Uone hizi vitu hazi make sense. Lakini wewe juu unataka kusema tutafuta tu ule bora mimi nipate pesa. Hekima ya upumbavu, mwisho wako you will perish. Hao watoto wenye unaenda kutafutia huko, ukienda kuwatafutia pesa kwa njia mbaya, one day those people who are giving you those money, they will come for your children. They will kill all of them. At the end, they will kill you. Na ufalme wako ndio utaisha, maisha yako itaisha, but wao wataishi na wataendelea kulaghai watu wengine. So katikati yako na wao, nani mjinga? Wewe ndio mjinga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tuachane na hekima za kiupumbavu zenye tuko nazo katika akili zetu. 23 inasema aje? Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakajivunia heshima, hata wakajivuna heshima miili yao. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakajisujudia kiumbe cha kuabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kusema mbona watu wanafanyanga vitu mbaya na wapanishiwi? Mbona watu wengi ndio hawa, mbona hawa wanaishi maisha mbaya na wanaishi tu, kwanza naona ni maisha ni mzuri. Watu wanalewa, watu wanafanya vitu mbaya mbaya, but wako na maisha mzuri. Hey, my friend, let me tell you, there's a time Mungu akichoka na wewe anakuacha ufuate njia zako mwenyewe na uchafu wako. So ukiwaona wao usijiweke kwao, jua Mungu alichoka na wao na akawaacha wafuate tamaa za mazao na uchafu wao. So if you want to be among them, wewe enda huko, pia Mungu itafika mahali atachoka na wewe. Na you don't know the consequences ya Mungu kuchoka na wewe na kukuachilia. Ni kama saa mzazi ukuwe kama mtoto, mzazi amue kukuachilia, aseme haya sasa wewe mtoto unajiona umekuwa mtu, wewe ni mtu mkubwa. Haya, wewe tafuta mahali utatoa chakula, tafuta vile utaishi, tafuta vile utajisomesha. Si maisha itakuwa ngumu. That's exactly what God is trying to say. Ya kwamba aliwaacha wafuate njia zao na hizo na uchafu wao. Bwana Yesu asifiwe. Na trust me, mwisho wake utakuja kusikia Si kuzuri. Katika verse 25 tunaona mpaka watu wanajitengenezea miungu yao waabudu. Wamesahau Mungu mwenye alipiga bahari hivi pa na kijiti ya Musa, kukatengenezeka nini? Kukatengenezeka njia na wakapita. Huyo Mungu amesahaulika. Mungu aliyekuwa anawapatia mana wanakula, inanyesha hivi kama mvua, they eat. Anawa guide kwa wingu na kwa nini wingu la moto, akiwapatia njia, akiwamulikia usiku. Bwana Yesu asifiwe. Walisahau, wamejitengenezea miungu yao. Wengine wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu mbuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Si ndio hizo wenye wanaabudu. Wengine wameenda kuingia kwa Illuminati, wengine Freemason, wengine uganga yao, uchawi yao, wameweka tu vitu hapo. Hiyo ndo sasa Mungu anasema wakajitengenezea mifano. Mifano ni hiyo, kobe, nyoka, nini, sasa ng'ombe. Si kuna watu wanaabudu ng'ombe? Ng'ombe ni Mungu. Huko ukienda na uchinje ng'ombe vile Kenya tunapenda kuchinja ng'ombe kwa sherehe, wewe utauawa. Vile tunachinja ng'ombe huko ng'ombe inaheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema roho ya Mungu inakaa juu ya ng'ombe. So ng'ombe ndio Mungu. Hivyo Mungu, tuko verse 26. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotovu wao yaliyo haki yao. Bwana Yesu asifiwe. Consequence number 1 ya kuacha kuabudu Mungu na kuingia katika miungu. Unasikia watu walibadilisha matumizi ya miili yao, ya kwamba wanawake wakasahau matumizi ya miili yao, wakawakiana tamaa za mwili zao, wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume. What today we call gayism. Bwana Yesu asifiwe. Na lesbianism. Siko kwa dunia inatendeka, ndio hiyo. Those are the consequences. We tusema saa hii mimi niko sawa, niko sawa, mimi niko sawa. Ukikuwa mlevi huko, ukikuwa msherati huko, ukifanya vitu mbaya mbaya, utazaa lesbians na utazaa nini? Gay, nini? Gays. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utazaa kizazi kilichopotoka, maana hayo ndiyo matunda ambayo utazaa. Unasema na hii kitu kwani ilianza aje? Kwani watoto wameharibika vichwa? No. Ni mbegu ulipanda, unavuna. Unavuna. Msichana anakuambia vizuri, mimi vijana mimi wasichana yes, vijana. Kijana anakuambia mimi kijana mwenzangu. Uko sawa kabisa. Laana ya Mungu ilisimama. Unavuna. Kama mzazi utavuna. Kwa hivyo ujue, ukiona inatendeka kwa jirani yako, mwambie jirani, rudi kwa Mungu, kuna mahali ulikosea. Usimwambie ati watoto hawana shida, ni nyinyi ndio mmeletea watoto hizo laana, zinawawakia wenyewe. Kwa sababu kama ingelikuwa watoto wako na hizo tabia, si ingeanza kitambo, lakini ni kwa sababu wanazaliwa na hiyo laana iko. So hiyo mzazi anavuna kila alipanda kwa huyo mtoto. Aya, verse 28 inasema aje? Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu kwa kila namna, uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na husuda na uaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiotii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, Wasio na rehema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya ndiyo matunda ambayo sasa tutavuna. Wakati Mungu anakuachilia hivi, even your own children will not respect you. They will not respect you. Ubaya utakufuata. Utapata sasa watu wamekuwa hata kanisani. Mungu aliacha watu kitambo, wamekuwa hata watu wa masengenyo. Watu hata wamekaa nje ya kanisa wanasengenyana. Hii kuna mahali nilikuwa nashiriki nikaona vituko sana. Wapata watu wamekaa nje wanasengenya watu wenye mtu wa kanisani, pasta anahubiri lakini wamama wamekaa nje wawili wanafanya nini? Wanamsengenya. Huyu na yeye sasa anashindanga akiambia watu nini? Anaye kitu kingine ya kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kanisani wamevaa kanzu, wamekaa nje ya kanisa. Mimi ni vile nilikuwa natoka kwa mlango nikawasikia, maana walikuwa wamekaa hapo nje. Nasikia wanaambia nisinyanga. Bwana Yesu asifiwe. Matunda ndiyo hayo, wamekuwa wasengenyaji. Vita inatokea kanisani, ulinisema, ulinifanya, ngumi. Bwana Yesu asifiwe. Ya, utavuna mabaya. Na haya mabaya yameandikwa tu hapa vizuri, kujawa na udhalimu, yani watu wenye hawana utu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wenye tamaa, watu wenye wauaji, wafitina. Bwana Yesu asifiwe. Wenye kusengenyana, ndio hiyo hiyo ni matunda sasa unapata. Wenye kusingizia, kuwekeleana maneno. Wenye chuki, Bwana Yesu asifiwe. Wenye ujeuri, ndio hiyo kabisa, unavuna. So mtu apandacho ndicho atafanya nini? Ndicho atakachovuna. So mwisho wa mabaya ni ubaya. Mwisho wa mazuri ni uzuri. Bwana Yesu asifiwe. So wewe sema tu mimi na enjoy. Wewe sema tu mimi naenenda katika njia zangu mwenyewe, Mungu ananijua kivyangu. My friend, hakuna kitu kama hiyo. If you are doing the wrong thing, you are doing the wrong thing. You should start doing the right thing, because God will come for you with his hunger. Mungu atakukujia na hasira yake na atadeal na wewe, na wakati anakuachilia, anakuachilia katika dunia na unaanza kupotoka. Bwana Yesu asifiwe. Verse 32 inasema aje? Ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu ya kwamba watendao hayo wamestahili mauti, watenda hayo wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nayo watendao. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia wanayotenda hayo wanastahili nini? Mauti. Death. That is why death is all over. People are dying like chickens. Watu wanakufa kila siku. Unashangaa kwani dunia inaenda wapi? No. Utavuna, mwisho wake ni nini? Kifo. Ukiwa msherati mwisho wake kifo. Ukiwa mlevi mwisho wake kifo. Utasikia mtu ulisikia kuna kijana juzi aliuawa kwa bar. Anakuanga ni dancer TikTok. Aliuawa kwa bar. Kama angeenda kwa hiyo bar angeuawa? Hapana. Hii ni kwa sababu alikuwa huko yakampata. Hata kama alikuwa innocent, lakini alipatikana huko kwa sababu ya hizo dhambi, hizo tamaa, hizo starehe za dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ya, huo ndo mwisho wake. Kunywa tu pombe, mwisho utaambiwa uko na ugonjwa wa maini, alafu utafanya nini? Utakufa. Wewe vuta tu sigara kabisa, utaambiwa mapafu yako imepata shida. Wewe msherati, piga usherati kabisa. Gonorrhea inakungojea, syphilis inakungojea na ukimwi inakungojea. Na Bwana Yesu asifiwe. Ya. Mwisho wake tu ni kifo, ni ubaya. We lewa kabisa ukiendeshanga gari. Siku moja utaingia kwa roli, mambo yako inaishia hapo kwa sababu ya ulevi. So hizo ni examples. Kama unasema how is it implemented in today's life, that is how it is implemented. Hiyo unasema mimi nashindanga ni kuwa mtu wa shida. Unashinda kuwa mtu wa shida kwa sababu yale mambo ambayo unatendanga yanavutia nini? Shida. Yeah.
Wewe ukitoka saa hii uende kwa baridi na uvae sweta na uende ununue ice cream uanze kukula ukiwa kwa baridi, utagonjeka pneumonia. Nani alivutia pneumonia? Ni wewe. So chenye unafanya ndio kita determine maisha yako itakuwa vipi. Bwana Yesu asifiwe. So that is how we as Christians leave God and go to sin. When we start doing things that are not right, when we start doing things that are associated with the world, Bwana Yesu asifiwe. That's how we end up going to sin. But if we walk in the righteous ways, if we do the right thing, if we follow the 10 Commandments, if we follow the rules that are there to guide us as Christians, we'll never find ourselves in problems. We'll never find ourselves having premature deaths in our families, having difficult in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku hizi unapata hata mtoto wa miaka 10 ako na diabetes, uko like hii. Ndio diabetes anatoa wapi? Sisi tulikuwa tunajuanga ati hii ni ugonjwa ya wazee, si ndio? Ati pressure, diabetes ni vitu ya wazee. Siku hizi hata mtoto mdogo ako na nini? Pressure. Jiulize wapi ulikosea, na kuanzia hapo urekebishe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Najua mtazamaji wangu na wewe mwenye uko hapa kanisani, najua unanisikia vizuri sana, lakini wewe ukitaka kuendelea kupretend ya kwamba hujasikia vile nimesema, continue pretending. Najua umenisikia vizuri sana vile nimesema. Tafadhali change your ways. Start doing the right thing. Jikubali ya kwamba wewe ni mwenye dhambi. Jikubali ya kwamba you are not 100%. Hata mimi najua. That's why I don't judge people. Mtu anipata nimenaongea na mlevi, I don't judge them, but lazima nimwambie wewe wachana na hiyo ulevi. Lakini sitashindia nikimwambia kila siku. Nilikuambia kesho nipatane na wewe, sikuambii. Si nilishakwambia wewe kama unaona ni mzuri endelea. Lakini ile siku yenye itapata madhara ndio utakuja uniambie, pastor uliniambianga. Bwana Yesu asifiwe. Yes, let's start doing the right thing and walking through the ways of our Lord Jesus Christ, na Mungu atatubariki, Mungu atazidi kutuinua. So wacha Mungu awabariki sana, akazidi kuwainua. Mbarikiwe sana katika Jumapili ya leo. Tutapatana tena siku nyingine katika mafundisho, na wacha Mungu azidi kuwabariki, na naomba mkazidi pia kushare link yetu ya mahubiri. Mna share at least tupate viewers na subscribers katika channel yetu, na wale bado ambao hawaja turn on notification, turn on notification wakati tuna post hivi, at least tunapata mahubiri kwa muda mzuri, na unaweza kuwatch na unaweza kubarikiwa. So wacha Mungu awabariki na akazidi kuwaongoza, na watakieni wiki njema. Mungu awabariki, awalinde hadi tutakapopatana tena. Shalom, shalom, shalom.